2023 na ni kongamano kubwa kabisa ambalo lilianza siku ya Jumatano na leo ni siku ya tatu, hitimisho katika viwanja vya Nambala hapa vya Seti Pallangyo Nambala Kipwe huku. Mtazamaji, bila shaka umeshuhudia yale ambayo yamekuwa yakitokea kutokea Jumatano, jana Alhamisi, na yale makubwa ambayo yatakuwa yanakwenda kutokea leo katika hitimisho ya kongamano kubwa kabisa, Operation Tokomeza Umaskini wa Kichawi pamoja na Tokomeza Magonjwa ya Kichawi. Tumepata nafasi ya kuzungumza hapa na mtumishi wa Mungu katika hitimisho la kongamano hili. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina, Yesu asifiwe.
Amina mtumishi, hongera kwa siku zote mbili, siku ya Jumatano na jana Alhamisi. Pengine katika kwenda kuhitimisha kongamano hili mtumishi, kwa watazamaji na wasikilizaji wanaotusikiliza, una jambo gani la kuzungumza na Watanzania?
Ninachotaka kuzungumza ni kwamba wakati wa kuonewa umekwisha.
Ndio.
Huu ni wakati wa kutoka gerezani, ni wakati wa kutoka kwenye kifungo cha magonjwa. Yatosha ulivyoishi kwa kutumia dawa, sasa ni wakati wa kurejeshewa afya. Lakini yatosha kuishi kwa madeni, sasa ni wakati wa kukopesha na wewe. Yatosha kwa wakati ambao umezunguka na vyeti hujapata ajira miaka yote, ni wakati wa kibali cha ajira kung'aa. Lakini pia yatosha kwa kuwatumikia watu wengine, ni wakati sasa wa kusimama na kuyaongoza maisha yako vile ambavyo Mungu alikuumba wewe.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo mtazamaji, mtumishi wa Mungu anakwenda kuhitimisha hii leo kongamano kubwa kabisa hapa Nambala. Pengine mtumishi, ili swali nilikuuliza tukiwa Katiti, nikakuuliza baada ya Katiti ni wapi kunafuata, ukasema ni huku Nambala. Je, leo tunakwenda kuhitimisha kongamano hili, pengine watu watarajie nini kongamano sehemu nyingine kabla mwaka hujaisha, ama kuna ibada maalum ya kufunga mwaka? Tafadhali mtumishi.
Kongamano maalum la kufunga mwaka linakwenda kufanyika ndani ya viwanja vya Huduma ya Ukombozi ambavyo vinapatikana Maji ya Chai Sabato.
Naam. Ndio.
Kwa baada ya Nambala tunarudi ukumbini.
Asante sana mtumishi, na hivyo ndivyo ambavyo mtazamaji, mtumishi wa Mungu anaelekea sasa katika viwanja vya Seti Pallangyo, na hivi ndivyo ambavyo tunatamatisha huduma ama kongamano ya siku tatu. Endelea kufuatilia Huduma ya Ukombozi TV na vyombo vyetu vingine vya habari. Twende tukatazame kile kinachokwenda kutokea katika viwanja vya Seti Pallangyo. Naitwa Imani Michael, nyuma ya kamera yupo MC Tony.
Madhabahu ya kutokufanikiwa, madhabahu iliyotolewa sadaka ya kutokufanikiwa, madhabahu iliyotolewa sadaka ya kutokufanikiwa. Kuna familia ninaiona imewekwa katikati, yani imezungukwa katikati na madhabahu, na kuna walinzi, kuna walinzi pembeni wanaosema sisi kwenye hili boma haturuhusu maendeleo, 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 haturuhusu mtu aolewe, haturuhusu mtu aoe, haturuhusu mtu apate mtu sahihi, haturuhusu mtu afanikiwe, haturuhusu mtu afanikiwe kiuchumi. Nasikia sauti ya hayo watu wanazungumza, ndio kwa sababu ya madhabahu iliyojengwa, kwa sababu ya madhabahu iliyojengwa. Na yeye ni mtu mwenye juhudi, na yeye ni mtu mwenye juhudi, na yeye ni mtu mwenye juhudi, lakini hakuna anachokifanya, lakini hakuna anachokifanya nakiona, lakini hakuna anachokifanya nakiona. Na wanapangilia vitu, lakini wakishafikia malengo wanajikuta wanagombana, wanajikuta wanagombana. Kembe haraka, kembe haraka, shoo, shoo, kembe haraka, kembe haraka, kembe haraka, kembe haraka. Inua juu, inua juu, inua juu, inua juu, inua juu, inua juu. Nasikia hasira ya ndani, inua juu. Inua juu. Kuna watu wana nyota kubwa za kifahari za kusaidia familia zao, lakini mizimu inawazuia, na anasikia uchungu anapoiona familia yao, anasikia uchungu anapoiona hiyo familia iko katika mazingira magumu, hajajua kwa nini anasikia uchungu. Ana mzigo ambao amebebeshwa ndani yake, lakini madhabahu inamzuia, roho ya wenyeji inamzuia, roho ya wenyeji inamzuia. Na nyuma alikuwa muombaji, lakini sasa hivi hawezi kuomba. Nyuma sasa hawezi kuomba, lakini sasa hawezi kuomba. Nyuma alikuwa mwombaji, lakini sasa hawezi kuomba. Kwa jina la Yesu aliye hai, ninakuita chomoka kwenye hiyo madhabahu, ninakuita chomoka kwenye hiyo madhabahu, ninakuita chomoka kwenye hiyo madhabahu, ninakuita, ninakuita chomoka haraka kwa damu ya Yesu.
Naomba upite taratibu, pita taratibu, wala usije ukachukua chumvi mkononi mama. Kanyaga chumvi kwa miguu uende. Ukisha kanyaga kila kitu kimekaa sawa. Usisukume mtu aliyoko mbele yako, msubiri aende na wewe utaenda tu. Usisukume wa. Jamani, naombeni upande huu.